Visa vya uhalifu vikiendelea kuripotiwa kila kuchao, Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki ametoa wito kwa vijana kukoma kujihusisha na uhalifu na utumizi wa madawa ya kulevya. Akizungumza katika kaunti ya Busia alikozindua kaunti ndogo ya Teso ya Kati, Waziri Kindiki alisema kuwa hawataruhusu vijana kusingizia ukosefu wa ajira kama sababu za kujitosa kwenye uhalifu, akisema kuwa serikali inamakinika kuongeza nafasi za ajira nchini.
Ukosefu wa kazi sio leseni ya vijana wetu kuingia katika uhalifu. Kwa hivyo hapa Busia tumekuwa na mashida ya magenge ambao sana sana wanatumiwa na wanasiasa wakati wa siasa, na wakati hii kwa sababu siasa imeisha, au vijana wameanza kuumiza wananchi, kupora mali ya watu, kuua watu na kusumbua wananchi. This government has zero tolerance on crime.
Kindiki akisema kuwa amewaamuru maafisa wa polisi kufanya msako dhidi ya magenge ya uhalifu ili kudumisha amani nchini.
I have directed security agencies in Busia and other parts of the country where we are facing lawlessness, hooliganism, and organized gangs of criminals to crack down on those criminals mercilessly and bring them to order.
Aidha, Kindiki aliongeza kuwa kuna watu wanaojificha nyuma ya siasa na wengine wakijificha nyuma ya dini na kusababisha vifo wakitumia magenge ya uhalifu na itikadi kali.
Lakini tumeona hata kwa Ukristo kuna watu wamejificha huko. Kwa Waislamu kuna wale magaidi wanaua watu wetu kule kaskazini mwa nchi. Wanajificha kwa Waislamu, wanaua watu. Hao wengine wa Shakahola wanajificha kwa Ukristo kuangamiza watu. Watu wengine wa siasa wanajificha kwa siasa kuua watu na kuangamiza mali yao. Na wengine wanajificha ati kwa sababu hawana kazi ndio wanaumiza watu. Hatutakubali.
Waziri Kindiki aliwahakikishia wakazi wa kaunti ya Busia kwamba serikali itapanua barabara iliyoko katika mpaka wa Kenya na Uganda ili kupunguza msongamano unaoshuhudiwa mara kwa mara. Dennis Mwendwa, Undugu TV.